Inakuja hapa saa zingine kuna sehemu nyingine iko na matatizo. So hiyo barabara tutaenda tuinyoroshe, ndio barabara ambayo inakuja hapa shuleni iwe barabara safi. Sawa sawa. Hapa niko na viongozi wengi, niko na waheshimiwa wa bunge, lakini kwa niaba ya hawa wote, wacha nimuulize Mama Kawira Mwangaza, gavana wetu, akuje hapa awasalimie, alafu my deputy afunge.
Mgeni kabati kabati, kaende kaende, oniani rais wetu itumwendete itumwendete itumwendete. Mheshimiwa Rais, asante kwa sababu ya kufika hapa. Tulikuwa tunakungoja sana, tunasema Mungu akubariki. Tumepata basi, tumepata milioni 10, tumepata vyama vingine. Langu tu ni kuomba jambo moja, kama vile mjumbe wetu amesema ya kwamba area hii kuna airstrip yetu, tunaomba Mheshimiwa Rais utusaidie ifunguke. Number 2, nataka pia kumsupport mambo ya kuupgrade this institution to National Polytechnic. Eka zetu ambazo ni 340 zimelala hapa, na Mheshimiwa Rais, napenda usikie hii ya kwamba kwa hizo 340 acres ambazo zimelala hapa, kuna watu matajiri wameanza kuvamia kona kona kona. Kwa hivyo tunaomba urescue, utusaidie ndio waondoke, waache hapa, na Mungu awabariki sana.
Asante. Niko hapa na seneta wetu, Senator ambaye ni waziri wetu wa kilimo. Niko na Rahim, mbunge wetu wa Imenti North, na niko na wadosi wengine wengi, na ni wote ni watu wazuri. Wacha nimuite Deputy President wetu akuje awa. Karibu Riggy.
Netogoa mjambo Mogeni, vile mlituombea na mkatupatia kura. Mnajua watu wetu wa Imenti, huyu rais wetu kwa mwaka mmoja amekuwa pale ofisi akiwa na kibarua ngumu ya kung'ang'ana na madeni. Alikuta madeni ya 9.6 trillion, akakuta Kenya karibu ipigiwe kengele, na rais kwa kuweka bidii ameng'ang'ana, tumeanza kulipa madeni na amepanga kazi kwa hiyo mwaka moja, ndio sasa amerudi kwa kiwanja kuanza kupanga kazi na kazi inaendelea. Tumekuwa hapa Meru leo ni siku ya tatu kwa sababu ya mapenzi ya rais wetu kwa hii kaunti ya Meru. Na nyinyi watu wa Meru mnajua sisi ni watu wa Mimi Meru, mama yangu ametoka hapa Kibirichia. Sijui unaonaga mimi nikichemuka ni damu ile ya Meru ya kukasirika haraka. Si damu yangu inachemuka haraka. Kwa sababu sisi hatutaki mambo mingi. Kwa hivyo sisi watu hapa Meru, rais wetu, hii watu ya Azimio wanapiga kelele huko. They have no agenda. Hakuna kazi wamepanga anywhere. Hawana alternative plan. Wewe rais wetu kaa focus, usukume kazi ya Kenya. Na nyinyi watu wa Meru tuunge rais mkono. Tutamuunga mkono. Na mimi pia niseme asante kwa huyu Dr. Mwiti. Huyu ni mjumbe ambaye anajua ni nini anafanya. Ananihangaisha, anahangaisha rais akisukuma mambo ya Imenti South. Na mimi ningetaka kuambia mheshimiwa, umekanyangia hapo vizuri, wewe kanyangia hapo. Hawa watu ya Imenti South ni watu ya shukurani.
Na ukiwafanyia kazi watakaa na wewe miaka mingi, vile walikaa na mzee Kiraitu Murungi, si ndio? Vile walikaa na Kathuri Mashinani, si ndio? So hata wewe mheshimiwa ukanyangie hapo. Ndio hivi ndani yako ito. Sasa watu ya hapa hii institute, vile rais amepanga milioni 10, amepanga bus, amepanga maneno kubwa kubwa. Mimi nipange hii dogo dogo ya bash. Nipange bash. Nipange bash kidogo. Kwa sababu najua rais yeye ako pale anapanga ile maneno kubwa. Sisi watu yake hapa ya chini tunapanga hii maneno madogo madogo madogo. Ndio? Kwa hivyo kabla ile mkubwa ya hii nitawasha 300,000 ya soda na breakfast ya hawa watu. Kwa hivyo sisi watu ya Imenti South, nyinyi ni watu mmezoea kukaa kwa serikali tangu wakati ya Mwai Kibaki. Kweli ama uongo? Nyinyi mnajua utamu ya serikali. Mimi naomba sisi tukae na rais wetu William Ruto, tuunge mkono, tumsaidie na yeye atusaidie tuweze kusonga mbele. Ndio hivi ndani ya Ngai amurathime nĩ wega mũno. Asanteni sana. Mnataka hii mzee aseme kitu? Huyu mzee aseme kitu? Unajua huyu mzee wetu sisi tunamheshimu sana. Sisi tunamheshimu sana. Lakini ile watu ya Azimio tumesamehea makosa yao yote. Lakini kosa moja hatutaweza kusamehea hawa. Walipoteza hii mzee akasamia. Si walifanya mbaya? Si walifanya mbaya? Kama hii mzee angekaa na sisi tungekuwa pamoja. Huyu ni mzee wa heshima, na katika hii Meru, katika hii Mlima Kenya, wazee wale wa hekima ambaye tunategemea ni huyu mzee wetu Kiraitu Murungi. Si ni kweli? Na sisi tunakaa na yeye, anatupatia mashauri ya maana, na mimi nafurahia sana, ananiita, ananiketisha chini kama kijana, yeye ni mzee, anatuonesha njia. Na mzee Kiraitu, sisi tutafuata mawaidha yako. Wewe endelea kutuadvise, ukiona tunapotea njia unaturudisha laini. Sisi ni vijana, wewe ni mzee wetu na uko na hekima, umeshaona mengi. Kwa sababu kuishi kwingi kuona nini? Mzee wetu.
Asante sana. Antonetu wa Mitungu.